Kiemba ulizungumza kusema wanaweza ukaichukulia St George poa, lakini tukazungumza bwana, ukanda ule wa Ethiopia wakiamua kucheza huwa wanacheza haswa.
Mm. Eh.
Okay. Kwa namna tulivyoona kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, Simba ina mabadiliko na ile iliyomalizia msimu.
Mabadiliko yapo kwa maana ya mwalimu Zoran Maki, mwalimu mpya, lakini timu ina maingizo mapya ya wachezaji ambao idadi yao sio ndogo, na kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na klabu au walikuwa na klabu kwa muda mrefu zaidi ya misimu mitatu minne, au wameondoka kwenye klabu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kaona mwalimu na benchi lake ni mpya kwa klabu ya Simba na maingizo ya wachezaji ni mapya, na unaweza ukaelewa kwa nini waliamua kutoka kwa ajili ya pre-season, kwa sababu ya pre-season ina tafsiri pana. Kuna wakati mtu anatoka kwenda kuandaa kikosi chake katika mazingira ambayo yatakuwa ya utulivu zaidi, ili apate muda kwa fahamu wachezaji, kwa mfano kama mwalimu Zoran, lakini pia wachezaji wenyewe kwa wenyewe kutengeneza bond baina yao.
Mm. Yeah.
Lakini kiuchezaji leo kuna kitu ambacho nakiona kwa baadhi ya wachezaji ambao wameingia kwenye timu. Kikosi kilichoanza kilikuwa kina baadhi ya wachezaji. Watara ni mchezaji mpya, beki yule, lakini Okra ambaye pia ni mmoja kati ya maplaymakers wazuri sana, lakini Abubu Kiombo
Beki yule.
Mm.
ni mmoja kati ya maingizo mapya, mmoja kati ya wachezaji ambao naamini kama atasaidiwa kupunguza pressure ya mashabiki na yeye kutaka kuonyesha kwamba
Yeah.
Naye anatakiwa kama ana kitu anataka kuprove kuonyesha.
ana kitu anataka kuprove,
Yeah.
Sasa atakiwa relax.
bidi relax. Lakini mmoja kati ya wachezaji ambao ana talent ya hali ya juu sana. Lakini second half wachezaji wengine walioingia kina Okwa, umeona ni mmoja kati ya wachezaji pia wazuri sana katika eneo la midfield. Lakini Dejan pia amepata nafasi, mzungu
Mm.
Mserbia.
alitambulishwa kwa jina la mzungu lakini ni Mserbia.
Eh.
Lakini ukiangalia kwa uchache wao ni kwamba timu ina maingizo mapya, kwa hakuna shaka kwamba wanahitaji muda wa kuzidi kuzoeana pamoja na wachezaji ambao wamewakuta. Lakini ambacho nakiona ni faida kwao kwa maana ya Simba, mwalimu ana machaguo mengi sana kwenye timu yake, kuanzia katika eneo la defense, kwa sababu leo ameanza Inonga pamoja na Watara, lakini nje bado yuko Kennedy, bado yupo
Yeah. Mm. Yeah. Onyango.
Onyango.
Onyango katika eneo la mabeki wa kati.
Mm.
Ameanza Israeli, nje yupo Kapombe.
Mm.
Unaweza kaona hiyo ni chaguo kwa mwalimu.
Yeah.
Eneo la midfield ameanza Mkude pamoja na Kanuti, lakini nje unaweza kumuona Mzamiru yupo nje, Nasoro Kapama ambaye unaweza kumtumia katika namna yoyote unaweza kumtumia, yupo nje, Okwa yuko nje,
Mm. Mm.
Chama.
Mm.
Chama yuko nje. Unaweza kaona haya ndio machaguo yanaweza kuwa advantage kwa mwalimu endapo atapata nafasi ya kukiunganisha kikosi chake na kila ambaye anapata nafasi ya kuanza kwenye first 11 na yule anaanzia bench. Maana yake kwenye bench kama Firi kaanzia nje, Banda kaanzia nje, maana yake una quality ya wachezaji kwenda kushindana. Ukiacha hivyo ni muunganiko wa timu. Timu ipate nafasi ya kuunganika ili ikaperform vizuri kwa maana ya mashindano ya ndani pamoja na kimataifa.
Kiemba, wewe unawaambia nini kwa kile ulichokiona wachezaji wazawa wa Simba waliopo kwenye kile kikosi sasa hivi?
Mm.
Wewe nini unachowaambia?
Bado naona wana nafasi ya kupambana na kucheza. Yaani sioni kama kuna mchezaji wa ajabu sana ambaye Simba imemsajili. Nadhani ni wachezaji ambao wana quality ya wachezaji wazawa ambao wamebaki kwenye kikosi. Kwa hiyo nadhani ni namna tu ambavyo mwalimu atakuwa anamhitaji nani zaidi, kwa sababu mwisho wa siku kuna Alex Luambano mmoja tu.
Kuna mwingine.
Kwa hiyo hata kama Edgar wewe ni mzuri kiasi gani, lakini mwalimu anataka Alex Luambano acheze, kwa hiyo atapata nafasi ya kucheza. Lakini mimi nachokiona mwalimu ana kazi ya kutengeneza timu sasa, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji anao na tumewaona wakicheza, lakini utaona mara nyingi ni kama kila mchezaji anacheza kwa namna yeye ambavyo anaweza. Ikija wakati wa kuzuia, kila mtu anazuia kivyake, hauoni kama timu inazuia kwa mpangilio gani. Lakini pia wakati wa kushambulia ni mtu anaweza kupiga chenga, atapiga chenga.
Ambaye anaweza kukimbia nao peke yake atafanya, lakini hauoni kama timu labda matukio ya kujirudia rudia kama timu kwamba unajua hii kama timu hii ndio sehemu yao imara ambayo wanafanya. Kwa hiyo nadhani alichonacho mwalimu wa Yanga ndio ambacho anakabiliana nacho mwalimu wa Simba. Wachezaji tayari umeshakusanyiwa, sasa kama timu mna mpango gani wa kuendea mchezo kwa mechi ya leo? Kwa sababu ilikuwa ni ya burudani pia, inawezekana ndio sababu wachezaji kila mmoja alikuwa anajaribu kujitambulisha kwenye jamii.
Katika namna yake.
Na umezungumza kuhusu Habibu, inawezekana naye alikuwa anataka kujitambulisha, lakini pia kusajiliwa kwake kulikuwa na negative nyingi. Yaani kibinadamu lazima na wewe unaingia kwenye huo mtego wa kutaka kuonesha kwamba wewe sio hivyo ambavyo watu wanakufikiria. Sasa ukikuchukua ule mtego, wakati mwingine kuna vitu unaweza kutakiwa kuvifanya rahisi, unavifanya vinakuwa vigumu. Kwa hiyo nadhani kwa aina ya uchezaji wa Habibu, wale watu walioko karibu wanapaswa kumuondolea pressure na yeye ajihisi kwamba basi kwa kuwa mimi nimesajiliwa, sina mzigo mkubwa kwenye timu, ni kama nimesaidiwa, basi napaswa kuprove, lakini sio kwa kulazimisha vitu ambavyo watu hawaamini kama naweza kuvifanya.
Faida kubwa pia kwao Simba ni kwamba kila nafasi na mtu mmoja ama wawili ambao anataka kuleta ushindani.
Inabidi
Nafikiri kama mwalimu atabahatika kutengeneza timu kwa maana ikawa na muunganiko mzuri, kwa mfano baadhi ya vitu ambavyo umegusia kwamba ilikuwa ni zaidi tunamwona mchezaji mmoja mmoja, kuna wakati ameingia Dejan, kuna wakati ana kasi sana lakini walioko nyuma yake walikuwa wanapozesha mpira katika tempo ambayo unakuta yeye yuko tayari yuko kwenye box,
Yeah. Yeah.
kwa hiyo anakuwa yuko mbele zaidi, mchezo uko nyuma.
yuko kwenye box, wenzake wako nje ya box, wanaangalia namna ya kupasiana kuingia katika box ya St George. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo, kwa maana movement, kupoteza pasi.
Yeba, wewe unamzungumzaje yule mzungu? Maana ndo katoka mbali sana kuliko wale watu wote. Haya mazingira yetu atayaweza kwa namna ulivyomuona
Kwa mchezaji nadhani ataweza. Inawezekana tu kwa makuzi ambayo amekulia akapata tabu pindi ambapo timu itatoka kwenda kucheza nje, kwa maana kwamba lakini kwa uwanja wa Benjamin Mkapa Chamazi nadhani anaweza.
kwenye viwanja vyetu vile tulivyovizoea,
Ukiangalia movement zake ni kwa sababu tu amefanya mazoezi jana, hakuna mtu ambaye anajua namna gani huyu bwana anataka mpira.
mikimbio yake.
Kwa hiyo kwa yeye alikuwa ukimwangalia unaona kabisa anaipa timu ile kina, kwa maana anatoa urefu wa uwanja, timu inapata nafasi ya kucheza kwa sababu always anaifungua beki kwa kwenda kwa urefu na sio kurudi ndani kuleta mzigo wa watu katikati ya kiwanja. Kwa hiyo nadhani na kitu anaweza akaofa kama tu timu itaweza kucheza naye kwa namna ambavyo yeye anacheza.